بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين وبعد. أيها الأحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi mtukufu bwana wetu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, ni kwa mara nyingine tena tuna furaha kama Waislamu katika kujumuika katika kusali ama kufika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah Taala, nasaha yetu ya siku ya leo, madha yajibu an tafalu fil Eid, ni yapi ambayo kwamba inakupasa wewe kama Muislamu uwe ni mwenye kufanya katika siku kuu ya Eid. Al-Eid fil Quran, wapi tunapata Eid? Ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Katika aya kama hii ambayo kwamba kila mara sisi Waislamu tunasoma ndani ya kitabu chake tukufu, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremka ndani yake, hudan linnasi wa bayinati min alhuda, hakika ni uongofu kwa waja, ni uongofu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ili ibainishe kwa wanadamu namna gani unaweza kupata uongofu na kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ibainishe haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambao kwamba atakuwa ni mwenye kutizama mwezi basi awe ni mwenye kufunga. Faman kana maridhan au ala safarin, angalia uwepesi wa dini wetu ya Kiislamu, enyi wapenzi wa Islam. Waman kana maridhan au ala safarin, yule ambao kwamba atakuwa ni mgonjwa ama yuko katika hali ya safari, fa iddatu min ayamin ukhra, atakuwa ni mwenye kulipa Ramadhani baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mambo ambayo kama tunataka, yuridu Allahu bikumul yusra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia sisi waja wake wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutaki sisi ugumu ya aina yoyote. Walitukmilul idda, na tukuwe ni wenye kumaliza ile siku na wakati maalum. Ndugu wapenzi wa tukufu Islam, yale ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, siku mosi, siku ya kwanza mpaka siku 30, tumekamilisha siku 30 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walitukabbiru Allah, kisha baada ya kumalizika katika yale masiku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, tuwe ni watu wenye kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitukmilu liddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na tuwe ni wenye kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba alituongoza ndani yake ndani ya Ramadhani. Kalima ambayo kwamba tunaka walitukmilu liddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala allakum tashkurun. Enyi wapenzi watukufu wa Islam, al-ayadu fil Islam, hakika sherehe ndani ya Uislamu taati aqiba ibadati al-kubra, inakuja baada ya Waislamu kumaliza ibada ambayo kwamba ni kubwa. Eid al-Fitri inakuja baada ya Waislamu kuweza kumaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eid al-Adha inakuja baada ya Waislamu kuweza kumaliza ibada ya haji. Angalia ndugu wapenzi wa Islam, Idi mbili ambayo kwamba sisi Waislamu tuko nayo inakuja baada ya ibada ambayo kwamba ni ibada kubwa zaidi miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Arkanul Islam khamsa, miongoni mwayo ni kufunga, na baada ya Waislamu kumaliza kufunga wanakuwa ni wenye kusherekea baadaye. Waislamu wanapomaliza haji wanakuwa ni watu wenye kumaliza. Ndugu wapenzi watukufu Islam, alfarhu fi Islam, furaha gani ambayo kwamba sisi tunakuwa nayo? Sio tu furaha ambayo kwamba tunataka, laysa al-eidu liman labisa al-jadid walakinna al-eidu liman khafa al-wa'id. Hakika Idi sio kwa yule ambao kwamba ni mwenye kuvaa nguo mpya, lakini Idi ni kwa yule ambao kwamba atakuwa ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Furaha ambayo kwamba Waislamu wanakuwa nayo ndani ya Ramadhan, farhatun bil hidayah.
Furaha ya kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na furaha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuongoza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukawa ni mwenye kutekeleza ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hidayah ambayo kwamba ni nzuri zaidi ndani, wala Allah walitukabbiru Allah ala ma hadakum, kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza sisi kuweza kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Farha, Muislamu pia vile vile anakuwa na furaha, farhatun bisalh ma Allahi Ta'ala, farha kwa kuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na furaha kwamba kwa muda wa miezi mzima umekuwa na furaha, umekuwa na alaka mzuri sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farhatun bil inaba ilayhi, farha kwamba umefurahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuita na ukaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuita ufunge, ukawa ni mwenye kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamaliza ibada ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Unakuwa Muislamu ni mwenye kufurahi kwa kuwa umetimiza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Farhatun bitauba, unakuwa na furaha kwamba umekuwa ni mwenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa ni mwenye kuwa na furaha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba umefanya ndani ya Ramadhani, umekuwa ni mwenye kutubia dhambi ambayo kwamba labda huenda umekuwa umefanya kabla. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe kwa yale ambayo kwamba amekufanyia. Na amepata hasara, ndugu Muislamu, yule mtu ambaye kwamba itaingia Ramadhani kisha Ramadhani ikaisha bila yeye kusamehewa madhambi yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusamehe madhambi yetu ndani ya Qur'ani, sisi tunakuwa na furaha zaidi, tunakuwa furaha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusamehe. Farhatun bisaadati biqurbi Allahi azza wa jalla, unakuwa na furaha kwa kuwa umekaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefanya ibada nyingi, umekuwa ni mwenye kufunga, umekuwa ni mwenye kusali sala tano kwa wakati wake, umekuwa ni mwenye kutekeleza ibada za sunna ndani ya Ramadhani, umesimama usiku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekuwa ni mwenye kutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuwa na furaha kwa yale yote ambayo kwamba ulifanya ndani ya Ramadhani, na unakuwa ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukukubalia yale ambayo kwamba umefanya ndani ya Ramadhani. Wapenzi watukufu wa Islam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na hadithi al-Qudsi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia jina ya harb, ya vita, katika sehemu mbili ndani ya Qur'ani, alipokuwa ni mwenye kusema vita, ni mwenye kutangaza vita na wale ambao kwamba wanataamuliana na riba. Ama katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza vita na wale ambao kwamba ni wenye kuudhi waliyullah, watu ambao kwamba ni wachaji Mungu, ni watu ambao kwamba wanakuwa ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidi kutuambia katika hadithi kama hii, wama taqarraba abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi, hakika mwanadamu hawi ni mwenye kukaribia kwangu katika kufanya mazuri, katika yale ambayo kwamba nimemfaradhishia, yale ambayo kwamba nimempatia wajibu awe ni mwenye kufanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi kufunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi swala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia mambo mengi, ndugu wapenzi watukufu. Wama yazalu abdi, wala hawi mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafil, anakaribia kwangu mimi kwa kufanya nawafil, yani vitendo za sunna, illa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakul hatta uhibba, hatta mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumpenda. Ndugu mpenzi mtukufu Muislamu, ukiwa ni wewe ni mwenye kujikurubisha kwa kufanya matendo mazuri yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha wewe kufanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mpaka nampenda mimi. Fa idha ahbabtuhu, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukupenda ewe Muislamu, kuntu sam'ahu alladhi sami'u bihi, hakika ninakuwa ni sam'uhu, ni mwenye msikizi wake ambao kwamba anasikiza nayo. Angalia ndugu mpenzi mtukufu Muislamu, kwamba utakapokuwa ni mwenye kufanya matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kukupenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Mwenyezi Mungu anakuwa ni sikizi yako, na unavyosikiza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya wewe kusikiza. Wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, na jicho lake ambacho kwamba inaangalia.
Angalia ndugu mpenzi mtukufu Muislamu, kwamba unapopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu anakuwa ni sikio lako, unasikia kutokamana na sikizi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa ni jicho, jicho ambalo kwamba linaangalia kutokamana na jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa batshuhu wa yaduhu allati yabtishu bihi, na mikono yake ambayo kwamba inakuwa ni yenye kuguza vitu. Vipi itakuwa hali yako ndugu Muislamu? Warijlahu allati yamshi bihi, allati yamshi biha, na mguu wake ambao kwamba inatembea. Unapokuwa ni mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukupenda, anakuwa ni sikizi yako. Unasikiza kutokana na sikizi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaona na maono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaguza na kuguza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatembea na matembezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi mtukufu Muislamu, yule Muislamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na yeye, nani atakuwa dhidi yake? Na yule Muislamu na yule mtu ambao kwamba Mwenyezi Mungu yuko dhidi yake, nani atakuwa na mtu kama huyo? Ndugu wapenzi watukufu Islam, ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kutekeleza ibada kama hizi, tukawa ni wenye kumaliza ibada kama hizi, Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kutupenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mambo yetu yote ambayo kwamba sisi tunafanya. Jambo la muhimu katika kufanya katika siku ya Eid, wapenzi wa Islam, baada ya sisi kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo lingine la muhimu ni silatur rahim, kuunga kizazi. Ndugu wapenzi wa Islam, an Abi Ayyub al-Ansari, hadithi iliyopokewa na Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anatuambia kwamba anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna. Angalia vipi ilikuwa hirs, pupa ya masahaba katika matendo ambayo kwamba itawaingiza ndani ya pepo. Alimwendea sahaba kama huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, akhbirni, nieleze mimi ya Rasulullah, biamalin yudkhilni aljanna, ya na matendo ambayo kwamba itaniingiza mimi peponi. Allah, faqala Nabii sallallahu alayhi wasallama, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ta'budullaha wala tushriku bihi shay'an, uwe ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na kitu chochote. Shay'an wa tuqimu sala, na uwe ni mwenye kusimamisha sala, wa tu'ti zaka, na uwe ni mwenye kutoa zaka, wa tasilu rahimi, na uwe ni mwenye kuunga kizazi. Ndugu mpenzi mtukufu Muislamu, ikiwa sisi tuko katika siku tukufu, siku ya Eid al-Fitri, ikiwa kuna mmoja katika watu katika familia umekuwa ni mwenye kukosana nayo, unakuwa ni mwenye umepitana nayo, ni wakati mwafaka uende kwake, uwe ni mwenye kuunga ile kizazi, kwa sababu katika kuunga kizazi ni miongoni mwa ibada ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Al-ibadat, ibada imegawanyika katika sehemu mbili. Al-ibadatu sha'iriyya, ibada ambayo kwamba tunaangalia kama ibada za swala, ibada za haji, ibada za sadaka, ni ibadatu sha'iriyya. Lakini kuna ibada ambayo kwamba inaitwa al-ibadati taamuliya, ibada ambayo kwamba ni ya watu baina yao. Kwa mfano silatur rahim, namna tunavyounga kizazi. Wewe huyo ni mwenye kuwa na ukaraba na watu wako wa nyumbani, isiwe kuna mmoja kati ya watu wako nyumbani umekosana nao, umepitana nao, hamsemezani. Ndugu mpenzi mtukufu Muislamu, mambo kama hayo haipendezi ndani katika dini yetu ya Kiislamu. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, yaqulu baadhi ulama, wanatambia baadhi ya maulama, ma min khatwatin ba'da al-faridha, hakuna khutwa, hakuna ibada zingine baada ya faradhi, a'dhamu ajran, ina ujira kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min khatwatin ila dhurrahimi, kama mtu kuunga kizazi, kama mtu kuleta watu wake karibu, kama mtu kuweza kutekeleza ibada ambayo kwamba hatakuwa ni mwenye kukosana na watu wake. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia ndani ya Qur'an, wa ati dhal qurba haqqahu, na wapatie watu wako wa karibu haki zao. Ndugu wapenzi wa Islam, tujaribu tuwapatie watu ambao kwamba tuko karibu nao, ambao kama ni familia zetu wa karibu, haki yao ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani. Na rahim katika kuunga kizazi iko katika hatua mbili. Kuna ile rahimuddin, kuna ile kuunga kizazi ya kidini, na kuna arrahim bil qaraba, na ile kuunga kizazi kwa ukaribu. Ama rahimu biddin, ama kuunga kizazi ambao kwamba ni ya dini, wapenzi wa Islam, namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyosema ndani ya hadithi, innamal muslimuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika Waislamu wote ni mandugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Ikiwa kuna Muislamu umekosana naye, Ile undugu ya Kiislamu, jaribu kiasi uwezavyo ndugu Muislamu, uwe ni mwenye kuunganisha ile kizazi, uwe ni mwenye kuunganisha ile uhusiano, uwe ni mwenye usijaribu kwa kiasi moja au nyingine kukata ile uhusiano yako kati yako wewe Muislamu na Muislamu mwenzako. Ama ile uhusiano wa qaraba, namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imma ni kupitia upande wa baba ama ni kupitia upande wa mama. Sote tuwe ni wenye kuunga ile kizazi. Siku kama ya leo insha Allah taala, uwe ni mwenye kutafaqud al-ahwal, uwe ni mwenye kuangalia hali za watu wako. Angalia mamako vipi alivyoishi, angalia babako vipi alivyoishi, angalia ndugu yako namna anavyoishi, angalia dadako namna anavyoishi, angalia wale wajomba, angalia wale washangazi namna wanavyoishi. Uwe labda uko na uwezo imma kimali ya kuwasaidia ama kifikra ya kuwapatia namna watakavyoishi maisha yao ya kila siku, wapenzi watukufu wa Islam. Labda kisiha, namna gani katika hali kama hii ngumu ambayo kwamba Waislamu wanaishi ndani yake, hali ngumu ya ugonjwa, unaweza kuwapatia nasaha ya namna gani ya kiafya, wataishi namna gani, wanaweza kujiepusha na ugonjwa au ugonjwa kama huu ya corona namna gani, ndugu wapenzi watukufu wa Islam. Hivyo ndio inatakikana ile uhusiano wa karaba uwe ni mwenye kuunganisha, ndugu wapenzi wa Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ya ayuhan nas afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ya ayuhan nas, enyi watu, wala hakusema enyi Waislamu, enyi watu, afshu salam, tuenezane salamu kati yetu, wa at'imu at-ta'am, na tulishe chakula, wasilu al-arham, na tuunganishe familia, tuunganishe kizazi, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na msali usiku na watu wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mtakuwa ni mwenye kuingia peponi kwa amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha imani na nini? Na kuunga kizazi na kuleta familia karibu. Ikiwa wewe ni mwenye kuamini la wala huna umekosana na watu wako nyumbani, basi imani yako iko na shaka. Lazima uwe ni mwenye kuamini na umeunganisha, ndugu wapenzi wa Uislamu, watu wako wa karibu umewaleta pamoja. An Abi Hurairata, katika hadithi ya mwisho insha Allah taala tunamalizia nayo, Abi Hurairata radhiallahu taala anhu anatuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, innamal a'malu bani adam, hakika matendo ya wanadamu, tuuradhu kulla khamis lailatal jumaa, inakuwa ni yenye kupelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Alhamisi, yani usiku wa kuamkia Ijumaa. Fala yaqbalu amalun qati'ur rahimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa ni mwenye kukubali amali au vitendo ya mja ambao kwamba amekata uhusiano na watu wake. Kwa hivyo tufanye ijtihada, wapenzi watukufu wa Islam, katika kuleta familia pamoja, kuunganisha watu pamoja na kutoleta makosano baina ya Waislamu na watu katika dini, katika mji, katika familia, wapenzi wa Uislamu. Ndio hali ambayo kwamba Uislamu inatufundisha sisi katika kuunga kizazi, kuleta watu pamoja na kuleta ile uhusiano ya karibu, baba na mama ndani ya nyumba, baba na watoto wake ndani ya nyumba, mtu pamoja na makaka zake na madada zake, mtu pamoja na watu ambao kwamba ni wa familia zake. Ndugu wapenzi wa Uislamu, ndio hali ambayo kwamba Uislamu inatufundisha sisi tuwe ni watu wenye kuleta uhusiano wa karibu sana katika siku kama hizi na katika maisha yetu kwa ujumla insha Allah taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukubali saumu ambayo kwamba tumefunga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote ambayo kwamba tulifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutakabal. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sadaka zote ambazo kwamba tumetoa ndani ya Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabal. Kwa sala zote ambazo kwamba tumesali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie. Kwa yote ambayo kwamba tulifanya ndani ya Ramadhani, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuandike miongoni mwa watu ambao kwamba wamefuzu ndani ya Ramadhani, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tujalie ni watu ambao kama tumefuzu ndani ya Ramadhani, na utujalie tuwe ni watu wenye kukua katika hali tuliokuwa nayo ndani ya Ramadhani hata baada ya Ramadhani, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tuweke thabit katika dini yako insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu tuondolee ugonjwa ambao kwamba yako katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi katika matendo yetu. Mwenyezi Mungu tuletee yote ambao kwamba ni mazuri.
Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuepushe na kila kitu ambayo kwamba ni haitupendezi sisi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na msisahau wapenzi wa Islam, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani inafuatiwa sunna ambayo kwamba ni sunna ya Shawwal ya kufunga sita katika mwezi mtukufu, katika mwezi kama huu wa Shawwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama Ramadhan fa atbahu sita fakaannama sama dahr, yoyote yule ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatilia na siku sita ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Wapenzi wa Islam, na kufunga kama hii siku sita sio lazima uwe ni mwenye kufuatiliza siku sita, unaweza kufunga siku ukawa ni mwenye kuacha. Ukiweza kufunga sita ikifuatilizia ni sawa, ukiwa ni mwenye kufunga siku moja ukawa ni mwenye kuacha siku nyingine, yote ni sawa. Bora uwe ni mwenye kufunga siku sita katika mwezi kama huu wa Shawwal insha Allah taala. Kullu amin wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa afu minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa